Subscribe.
Aweza kuokoa wao wamjiao Mungu kwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imetosha. Kama tumewekwa na Mungu katika viwanja hivi, ni lazima tukuambie kweli ya Mungu ya kwamba yeye Yesu aweza kukuokoa wewe kutoka kwenye dhambi zako na kukupatanisha na Mungu ambaye yeye anataka dunia yote imuelekee yeye kwa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya. Haleluya. Kuna kizungu kinasema without Jesus is nothing. Bila Yesu ni bure kabisa. And without Jesus is impossible. But with Jesus is possible. Receive Jesus in order to be possible. In the name of Jesus Christ. Nasema mpokee Yesu ili ufanyike wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We are possible because we have Jesus. We are possible because we have Jesus. We are possible because we have Jesus, King of Kings. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma Yohana 6:37. Yohana 6:37. Kama utapata fungua haraka haraka soma pia. Haleluya. Amina. Haleluya. Haraka tupokezane kusoma tafadhali. Kwa hiyo naomba kama umepata fungua. Nataka nikueleze ndugu yangu unayetusikiliza. Majira ya kuokoka ni sasa. Na yamkini rohoni mwako unasikia sauti inapenya kwenye masikio na inakuambia okoka. Huyo ni Mungu anazungumza na wewe. Nataka nikueleze popote unaponisikiliza na ungependa kuokoka, sogea kwenye viwanja hivi. Yesu ataenda kukuokoa. Haijalishi unapitia mangapi, haijalishi ni majaribu mangapi unapitia, lakini tukisogea hapa utaenda kuona Mungu akikufungua kupitia jina la Yesu Kristo. Soma Biblia.
Yohana 6 mstari wa 37. Neno la Bwana linasema, wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sintamtupa nje kamwe.
Ndio. Ndio. Yes.
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye anipelekaye.
Yes. Hauwezi ukapatanishwa na dini yako, hauwezi ukapatanishwa na dhehebu lako, hauwezi ukapatanishwa na rafiki yako, hauwezi ukapatanishwa na jirani yako, lakini Mungu alitupa mpatanishi mmoja, Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, ambaye kupitia yeye tumemvaa Mungu, kupitia yeye tumevaa matendo mema, kupitia yeye tumevaa busara na hekima, kupitia yeye tumevaa kichwa cha Kristo, kupitia yeye tumejaa hofu ya Mungu. Na kuambia njoo kwa Yesu, mkubali mpatanishi ili ufanyike mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Chapia Yesu makofi watu mlioko. Mmenyamaza hivi, nataka kuona mkichapa makofi na kushangilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema uje kwangu, uje kwa Yesu, uje kwa Mungu, uje kwa Mungu. Wewe unayenitazama shambani, wewe unayenitazama kwenye duka lako, wewe unayenitazama unapita njiani, maisha ni mafupi sana. Unaweza ukadunda leo, ukadunda na kesho, kesho kutwa ukaondoka. Kama una Yesu jehanamu inakuhusu. Kama una Yesu ni bure. Pokea Yesu jioni ya leo. Pokea Yesu jioni ya leo. Oh, Yesu ni njia, kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayenifuatilia kupitia mtandao wa kijamii YouTube, WhatsApp na Facebook, nasema kupitia mkutano wa leo, Yesu ni njia, kweli na uzima. Yeyote mtu hawezi kwenda kwa Baba bila Kupitia kwa Yesu, maana yeye ni njia, atakupatanisha na Baba. Acha dhambi, pokea Yesu akufanye mwana wa Mungu ili mbingu ione. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 7:25a. Waebrania 7:25a. Amekwisha hukumiwa. Ndugu yangu, kama uamini injili ya leo, tayari umekwisha hukumiwa. Kama uamini injili ya jioni ya leo, umekwisha hukumiwa. Lakini kama unaamini, wokovu uko na wewe. Wokovu umefika mlangoni mwako. Wokovu ni Yesu mwenyewe, amefika mlangoni mwako. Mlango ni moyo wako, mlango ni moyo wako, kupitia fahamu zako, akili yako, masikio yako, milango yako mitano ya fahamu inasikia na inathibitisha ya kwamba mfalme ananguruma. Yesu wa Nazareti ananguruma. Yeye hakutumwa ili atimize mapenzi yake, bali mapenzi ya Baba. Chapia Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Naomba mtu uko kiwanjani, simama na miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka ushangilie, upigie Yesu kelele, kwa sababu hapa ni Yesu tunayemwadhimisha. Weka Biblia yako chini, sema Yesu, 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 Yesu. Zunguka viwanja hivi ukisema Yesu. Weka Biblia chini, weka Biblia chini, weka Biblia chini, weka Biblia chini. Nataka kutoka kwenye kiti. Sema Yesu, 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 Yesu. Sema Yesu, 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 Yesu. Wapo watu wanaenda kuachiliwa. Roho za mizimu zinawachia. Roho za dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kutubu dhambi zako. Kutubu dhambi maana yake ni kuwa na huzuni ya kutosha kuacha kutenda dhambi. Kutubu dhambi maana yake ni kuwa na huzuni ya kutosha na kuacha kuzitenda. Oh, jaa huzuni ya Kristo Yesu. Oh, jaa huzuni jioni ya leo. Wewe unayesikiliza injili ya Kristo Yesu, anza kutubu ulipo sasa. Toba ya kweli ikujae huzuni ya Kristo, ikujae. Aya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 . Na ninatabiri kwa jina la Bwana wa majeshi, majira ya kujiliwa, majira ya kujiliwa, majira ya kujiliwa, majira ya toba, majira ya toba, majira ya toba katika mtaa wa amani, katika mtaa wote, katika mtaa wote, jaa toba ya Yesu Kristo. Wewe mkulima, wewe mfanya biashara, wewe mpita njia, leo pokea toba ya kweli. Matendo ya Mitume 3:19a, Biblia inasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tubuni mrejee, dhambi zenu zifutwe. Kurejea maana yake ni kuwa makini, na ukiwa na akili timamu unaweza uende sokoni na ukakosea kurudi nyumbani, ukashangaa unazunguka zunguka sokoni mpaka saa 10 za usiku. Baadaye akili timamu ikakujia ukasema, aya, kumbe natakiwa niende nyumbani. Nataka nikueleze.
Tafadhali subscribe.